So soft, unaviona, so soft vibibi vimeiva mpaka ndani, unaviona vimeiva mpaka ndani, so yummy. Angalia video yangu mpaka mwisho, so yummy. Asalamu alaikum guys, leo tupika vibibi. Hapa nimepima mchele wangu vikombe viwili, natia na sukari kikombe kimoja. Natia na yeast 1 tablespoon yeast amira, naongeza na kidogo amira. Natia tui la nazi kikombe cha kwanza, natia kikombe cha pili. Leo twapika vibibi, lakini si vile vibibi vya kutosa, design nyingine. Natia na yolk, ano, natia ute wa yai. Siona nimetoa hivi, uf, natia ute wa yai, natia hapo ndani ute wa yai. Finika blender yako, wapiga vibibi vako. Mchele wetu ushasagika, twamimina ndani ya bakuli. Sasa ushasagika vizuri. Hii ni iliki, iliki kadama twatia hapo, nakoroga. Mchanganyiko wetu shatia iliki, tunaofinika ufure, tuchome vibibi vyetu. Muona vibibi vyetu, unga wetu ushaumuka wa vibibi. Unaona, ukoroga utoe hizi, utoe upepo uwe sawa. Napaka mafuta kidogo. Unafinika, unahakikisha unafungua, unahakikisha vibibi vyako huku juu vinafanya matundu kote. Unafanya hivi, unageuza. Unaviona vibibi hivyo. Unafinika.
Ona vibibi vyako vikiwa bado viko na maji maji, usivigeuze, finika vipate kukauka juu. Vibibi vyetu unaviona vibibi hivi vya kipambe, simple recipe, vibibi vya kipambe. Follow my recipe, so simple recipe. Angalia video mpaka mwisho. So yummy, vibibi hivi, simple recipe, simple recipe. Unaviona so soft and fluffy.